Kuna kitu kingine nataka kuambia. Kuna tabia ya wanawake ambao mko nayo, ambao mko katika siasa. Acheni kututia aibu. Acheni kututia aibu. Stop laying your tits everywhere for you to be used by men. We are sick and tired be represented by women who they don't know where they are coming from. We are sick and done and dusted na hii upuuzi yenu. Wewe unapigiwa kura, wewe ndio umefinyana na matiti huko kwa campaign, bwanako akiwa yuko nyumbani. Wewe ndio umetukanwa, wewe ndio umeshikwa tako, wewe ndio umehagiwa, wewe ndio umelazwa juu ya vitanda na hawa wanasiasa mpaka wengine mkapata viti, japokuwa sio nyote. Wewe ndio kila ukienda kwa kila minister akitaka kukuwekea signature mpaka umpige hug ufanye nini. End of the day you get the seat. Instead of knowing this is my professional job, unachukua kibwana chako unakieka hapa. Wengine ndio ma first wife, mko na second wife. Na mnajua wanawake wanapelekanga marriage fights hata kwa kazi. Unataka kumuonesha ule bibi wa pili kuwa hana nguvu, ndio unachukua bwana unamweka pale driver because you are going to control that man 24/7 and you are going. When I say our women in politics are being used, wanatumiwa kama dasta ya kukanyaga barabarani, wakiingiza ndani ya nyumba alafu wanatupwa. They are used like a doormat. Mnaona kama mimi naongea. Majority of these politicians, wanawake ambao wako katika siasa, hawajui wameenda katika siasa kufanya nini, na hawajui ni nini wanafaa wafanye. Na wengi wakienda hapo, kwa sababu wamebebwa bebwa, wanachukuliwa, wanaambiwa, unajua kuna hii narrative inatembea, inaambiwa, wajua siasa ni maslahi, my friend. Sasa wewe wacha sisi tukuchukue, utakwenda utakuwa kiongozi, ukitoka pale familia yako iko sawa nini nini. Because of this narrative wanachukuliwa, wanapelekwa katika siasa, wakifika pale wana swindle money from here and here and here and here. Mvurya was a good governor, mashallah. But just because Mvurya was good, he does not mean he was not corrupt. Just because amwambiwi kwamba alifanya hivi na hivi, msiseme huko ndani ya hizo kitu alikuwa akifanya hakuna holes alikuwa anataka kuseal. Ziko holes alikuwa anataka kuseal. Na it's always vizuri ukiondoka kwenye kiti umwachie deputy wako ndio mupate kuendeleza zile developments ambazo mlikuwa mumeendeleza. Lakini Fatuma Achani badala endeleze hizo development, she's being used to a point like she looks like a maid in the house who is being ordering around. Juzi ulimwona Fatuma Achani, the governor of Kwale, akiwa katika Senate committee where she was asked to explain 350 million which are supposed to build the governor's house, a house which she is not living currently. Eh? Did I tell you that the women in politics, they are not politicians? Did you see how she cannot even defend herself? Hmm? She's ana pesa pesa macho hivi kama ameletewa mahari. She's there, she cannot defend herself and she cannot say why that house, which is going to be the governor's home, it is worth to be built with 350 million. Anasema oh, kuna uwanja wa mpira, kuna conference, kuna golf club pale ndani, kuna hoteli pale ndani, kuna nini. And these are the women we are voting every 5 years term. Women who have no idea what they are supposed to do in those offices. The minute they go into those offices, wanachukua mabwana zao kama huyu wetu wa hapa 001 women rep na huyo mwingine Fatuma Achani na wa nominated senator, wanachukua mabwana zao wanakuwa ndo madriver zao, thinking that the taxpayers' money ya mwananchi, it is a shareholder for them to show love to their spouses. And that is what inasikitisha sana kuona wanawake wetu katika siasa wanatumiwa kuziba loopholes to swindle money around for their cartels. It is very painful. Juzi nilimwangalia Fatuma Achani akiongea katika hiyo Senate, nikasema huyu ndio mwanamke atalead Kwale na ache Kwale developed. Or was she absorbed by Mvurya and Mvurya made sure that she is voted so that she can help to seal the holes za Governor Mvurya? Hilo swali nimekuachia wewe. Kuna kitu kingine nataka kuambia. Kuna tabia ya wanawake ambao mko nayo, ambao mko katika siasa. Acheni kututia aibu. Acheni kututia aibu. Stop laying your tits everywhere for you to be used by men.
We are sick and tired be represented by women who they don't know where they are coming from. We are sick and done and dusted na hii upuuzi yenu. Wewe unapigiwa kura, wewe ndio umefinyana na matiti huko kwa campaign, bwanako akiwa yuko nyumbani. Wewe ndio umetukanwa, wewe ndio umeshikwa tako, wewe ndio umehagiwa, wewe ndio umelazwa juu ya vitanda na hawa wanasiasa mpaka wengine mkapata viti, japokuwa sio nyote. Wewe ndio kila ukienda kwa kila minister akitaka kukuwekea signature mpaka umpige hug ufanye nini? End of the day you get the seat. Instead of knowing this is my professional job, unachukua kibwana chako unakieka hapa. Wengine ndio ma first wife, mko na second wife. Na mnajua wanawake wanapelekanga marriage fights hata kwa kazi. Unataka kumuonesha ule bibi wa pili kuwa hana nguvu, ndio unachukua bwana unamweka pale driver because you are going to control that man 24/7 and you are going kurule ule mwingine asipate haki yake. That is what my woman in county ya Mombasa anafanya. Kitu kingine mimi nataka kuwauliza hawa watu wote wameandika mabwana zao kama madrivers. Eh? Starting with the nominated senator Fatuma Achani, women rep wa Mombasa. Eh? Kuna siku mshawahi muona Abdulswamad akizunguka zunguka na mke wake kila mahali? Wajua is very embarrassing. Our nominated senator Madam Miraj, uko katika meeting, katika conference, bwanako yuko pale ana swipe simu chini ya jua akikungoja utoke. Unasema you are feeling you are safe. Why do you think you need to employ your husband in your seat katika ofisi ya mwananchi because you think you are going to be safe? Where does that constitution come from? Na ndio maana unakutana na chromosomes kama kina Madam Fatuma Achani. Hajui hata ajidefend aje. You know, I don't care what you did to be on that seat. But the minute as a woman you get on that seat, you need to defend yourself fully. Na wengi wenu hamjui what does it mean to be a politician. Na ndio maana tulikaa huku tukaona picha za ule senator wetu, mnamjua ule mwenye makalio mengi mengi yule. Picha zake zinatembea huku. Eh? With Vibenten. Mshaiona mwanamke ambaye anadetiwa na governor anashare picha za governor wakiwa naye kwa room? Eh? Listen, I don't care which religion you are. But the minute you become a politician, you need to think like a politician. If you are going to have sex with Vibenten na unataka akukande, my friend, you need to frisk that man. Akuja before ingie kwa room yako. Umenielewa? And you need to be a politician. Hii story ya wanawake wanasiasa, mnaingia katika siasa, mnaanza kusema you start talking like priest. You start being ustadhas. You are not there because you are good. You are not there because you pray. You are not there because people knows that you are a prayerful person. You are simply a politician, and you are not a priest, you are not a ustadha. You are a politician. And you need to take whatever it takes for you to defend your territory, your name, being a public figure. And you must understand the principles of being a politician. Always when you want to fold your sleeves and sit on the table of men, you need to know what is required for a woman to sit on the table of men. That is one thing you need to know as a woman. Si hizi ma MCA zetu, nilienda hapa nikaona ma MCA wanawake hapa hata hawajielewi, watu hawajui kureason, kazi ni kukaa tu akijifunga mtandio akifanya nini, and that is why they have been ending on different beds in the county assembly. Right now we don't have women in representation kwa politics, na ndio maana mnapigwa, mnatolewa matiti, tunawaona mkipigania wanaume, video zinashewa huku za wale wanawake wa Wajir wanapigania wanawake, sijui upuuzi gani. If these are the women we have, femicide will never stop. Gender violence, they will never be represented. Defilement of our children and rape, there will never be any reforms or new bills introduced. Because our women in politics, they are slaves of the men. Fatuma Achani, Fatuma Achani, nimekuita mara ngapi? I'm very disappointed by you. Very disappointed. I don't care if you have stolen that 350 million or whatever you have done. But the minute you have been called on the table of the Senate, you need to stand on right on your wrongdoing. Convince them. Still with a smart mind like the way men do. Si ati unafikishwa hapo, unaulizwa, una pesa pesa macho kama ambayo mjusi kafiri amebana na mlango. Which, my friend Fatuma Achani. And that is why you are keeping your husband as a driver. Wengine ndio hawa huku. We need women in 2027.
Women who are going to form the table for other women. The table that women will be represented. The women of Kenya can be represented. We don't want women who have speeches in the bunge like Millicent Odhiambo. We don't want to be ruled by speeches. We don't want to be ruled because you are tough in the parliament. We want to be ruled by show us the table you have created for the women, the policy, the bills you have passed on men. We don't care, even if you are going to end in those beds to pass those bills. We want women. Oh, next 2027, we are going to eat you alive. Wakenya, mkipigia wanawake kura saa hizi, msiende kupigia watu kura kama Millicent Odhiambo ambaye tunajua she is so tough in talking and giving men speeches. We want women, no matter how silent you are, even if you don't talk, show us where you find the women of Kenya and where you are leaving them. We don't want these things. Tuko nazo hapa, watu wanaandika mabwana zao kwa ofisi. They make love from home up to the taxpayers' money ya mwananchi. We are sick and tired of this shit.